Mtazamaji wa Jel TV, bado tuko pamoja na hapa tuko katika ukumbi wa Mlimani City, ambapo hapa ndipo yalipofanyika mahafali ya tatu ya kimataifa ya wanafunzi ambao wamesoma vyuo vikuu nje ya nchi na wameleta furaha nyumbani, wamekuwa wazalendo wa kwelikweli. Niko na moja kati ya wazalendo ambao leo wamekuwa katika mahafali haya. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema Timbanga.
Neema, unajisikiaje leo?
Najisikia furaha sana. Nimehitimu ya miaka 3, sio mchezo.
Ulikuwa nchi gani, chuo gani, kozi gani pia?
Mimi nilikuwa India, RIMT, course ya Electronics Engineering.
Kwa hiyo tuna mainjinia sasa, mainjinia wanaongezeka nchini. Vipi experience yako kwanza mpaka hapa ulipofikia sasa? Hali ilikuwaje chuoni, lakini nini ambacho unatuahidi sasa Watanzania?
Mwanzo ulikuwa ni mgumu, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda tulizoea mazingira, tukaadapt. Na tuna ni mainjinia sasa wazuri. Kwa hiyo mtegemee mazuri kutoka kwetu.
Okay.
Vitu vipya kutoka kwetu ambavyo tumejifunza kwa wenzetu.
Unawaahidi nini Watanzania?
Nawaahidi Watanzania kwamba kwa ujuzi ambao tumeuchukua kutoka kwa wenzetu, basi wategemee teknolojia yetu kukua ya kutokana na vitu vipi ambavyo tumejifunza kule, labda vingine ambavyo huku tulikuwa hatuna bado au vilikuwa bado ya, kwa hiyo watarajie mambo mazuri kwenye upande wa electronics na mawasiliano.
Naam, mtazamaji wa Jel TV, hivyo ndivyo ambavyo tumekuwa na furaha kwelikweli hapa katika ukumbi wa Mlimani City ambapo mahafali ya tatu ya kimataifa yamefanyika hapa kwa mwaka 2022 na nimeweza kuzungumza pia na mmoja kati ya wahitimu. Hii ni Jel TV,